Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Siku chache zilizopita tuliweza kuona namna ambavyo Simba Day ilikwenda vizuri, utambulisho mkubwa, wasanii mbalimbali walitumbuiza, lakini pia wachezaji wakubwa waliweza kutambulishwa na kuonyesha kile ambacho mashabiki wengi walikuwa wakikitarajia. Sasa moja ya jambo ambalo lilikwenda kuwakera watu, lilikwenda kuwafanya mpaka wakaanza kushangaa ni baada ya mwanamuziki Tunda Man kuingia na jeneza kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Baada ya show ile, masuala yakawa ni mengi kwamba kwa upande wa klabu ya Simba walikosea kumruhusu Tunda Man kuingia na jeneza, kwamba ni kama vile kukashifu pia dini ya Kikristo. Sasa kwa upande wa klabu ya Simba wameweza kujibia kwa kuomba radhi kuhusiana na kitendo hicho, baada ya wachambuzi wengi kuzungumza mengi kwamba masuala hayo inabidi kwa upande wa klabu ya Simba waombe radhi, basi wakaweza kusikia na tayari wameomba radhi kwa kitendo kile. Kupitia kurasa zao za kijamii kwa upande wa klabu ya Simba wametuma barua hii na kuandika maneno haya: Kumradhi, klabu ya Simba inaomba radhi kwa waumini wa dini ya Kikristo, viongozi wa madhehebu yote ya Kikristo, serikali, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania na jamii kwa ujumla kwa usumbufu uliojitokeza kwenye tamasha letu la Simba Day Agosti 8 mwaka huu. Katika tamasha hilo, msanii Halidi Ramadhani Tunda maarufu Tunda Man aliingia uwanjani kutumbuiza, ambapo alitumia mavazi, vifaa na ishara ambavyo vimeibua hisia na kuwakera wengi, hasa waumini na viongozi wa dini ya Kikristo. Kwa kuheshimu imani za watu wote, tumelazimika kuomba radhi kwa tukio hilo. Hata hivyo, kabla ya onyesho hilo, Simba hatukufahamu kama Tunda Man atatumia aina hiyo ya maudhui, kwani siku ya majaribio hakufanya hivyo. Vile vile tumewataka wasanii hao waombe radhi kwa jamii, ambapo wamekiri na kuahidi kufuata taratibu stahiki katika kuomba radhi kwa kujutia kosa hilo. Imetolewa na management Simba Sports Club Agosti 10, 2022. Baada ya maneno mengi, baada ya kuzungumza mengi kwa upande wa klabu ya Simba, wameshuka na kuomba radhi, lakini pia wamewaambia pia kwa upande wa msanii Tunda Man naye inatakiwa ombe radhi kwa tukio lile. Na hayo ndiyo ambayo uongozi wa klabu ya Simba umeweza kufanya. Una kipi cha kuzungumza juu ya tukio hilo? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, ni kuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.